Na wenzangu waliotangulia kusema kama kina Jussa, Awadhi Alimu na Bifatia hapa, wao kwa maelezo wanavyoeleza unaweza kusema labda ni watoto wa Maalim, ni baba yao, walikuwa naye karibu sana. Lakini kwa hicho kidogo au muda mdogo ambao nilikuwa naye karibu au nimejaaliwa kuwa naye karibu Maalim, na mie naomba niseme chochote, pengine nitakachosema itakuwa ndo sababu ya kuandikiwa mema na kulipwa mema katika kaburi lake inshallah. Maalim alikuwa si mbaguzi. Alikuwa si mbaguzi. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu aliweza kuwanyanyua wanawake na alithamini mchango mkubwa wa wanawake katika harakati za kuipigania Zanzibar na harakati za kisiasa. Na miongoni mwa hao wanawake ndio hao kina Bifatia waliotoka kusema, na wengine kina Bi Fatma Fereji na wengine na wengine na wengine, pengine na mimi nimo nikiwa mmoja wao. Hakuwa na ubaguzi wa aina yoyote, na hasa ukaenda katika suala la wanawake, tofauti na viongozi wengine au na watu wengine ambao wana mtazamo chanya kwa wanawake. Wanadhani wanawake hawawezi kufanya kitu, wanawake hawawezi kusimama, lakini Maalim alikuwa anajua na anaamini na alikuwa anatekeleza, na wala alikuwa hajali kukaa na mwanamke akamsikiliza. Na hilo nalitolea ushahidi kwamba kuna siku mimi nilitaka kuzungumza naye, lakini nilikuwa sijui vipi nitamfikia kutokana na nafasi yake aliyokuwa nayo na uzoefu wa viongozi wengine kwamba ukitaka kuwaona kuna bureaucracy ya hali ya juu, kumuona kiongozi mpaka uamke usiku uswali, lakini kwa Maalim haikuwa hivyo. Ni just kutafuta ile channel ya kuingia na anakupa muda anakusikiliza. Na alhamdulillah niliomba kwa sababu kulikuwa kuna kitu kinanikereketa. Mimi ni mwalimu na nilikuwa nakerwa na vitu ambavyo walimu wanafanyiwa, na hii ni baada ya kuteuliwa tu kwa makamu wa kwanza rais baada ya uchaguzi wa 2020. Na alhamdulillah nilipata nafasi ya kuzungumza na Maalim. Kwa kweli mimi mwenyewe nilishangaa wakati nakwenda, nilidhani nitazungumza naye atanipa labda dakika 15 au 10 nizungumze naye, lakini tulizungumza karibu masaa mawili. Tulikaa na alinisikiliza mpaka mimi nilokuwa nikisema nasema nalia, mimi mwenyewe machozi yananitoka kwa sababu sikutegemea. Nilidhani labda hatonijali wala hatonisikiliza. Naondoka pale nikijua kwamba malalamiko yangu, shida zangu kuhusu walimu wa Zanzibar nimezipeleka pahali ndipo salama na yatafanyiwa kazi. Bahati mbaya hakuwahi kuyafanyia kazi, Mwenyezi Mungu akamuhitaji. Lakini naamini angekuwa mpaka leo bado yupo, angeyasikiliza, angeyafanyia kazi na shida nyingi za walimu zingekuwa zishatatuliwa, kwa sababu nilikuwa na imani naye sana kutokana na the way alivyonisikiliza. Tofauti na viongozi wengine, tulikuwa tunakwenda, unamwita kiongozi kuja kufanya lobbying kwamba nataka tuzungumze kuhusu hichi na hichi, wewe labda ni mwakilishi au ni kiongozi fulani, wewe ukalisemee hili, ukafanya utetezi kwa walimu. Anakuambia nikija hapo nitilie gari mafuta ili nije nikusikilize, uwe na chai, uniandalie ukumbi wenye AC na nini na nini. Lakini kwake yeye halikuwa hilo, alitusikiliza. Kwa hiyo hicho kidogo ambacho nimekipata na huo uzoefu na hicho nilichokiona ndo ambacho na mimi niliomba nipate